Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma Ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu tusaidie.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji unanitizama, tafadhali usikimbize video hii. Hapa mbele kama unavyoona hapa nina habari nzito, nina jambo zito ambalo linakuhusu wewe mtazamaji na linakuhusu wewe msikilizaji ambaye unanisikiliza kupitia chaneli yako pendwa. Wewe ambaye unatadhika na maradhi, una magonjwa ambayo umeteseka kaskazini, kusini, umehangaika, umetumia kila aina ya dawa, umehangaika, umetumia kila aina ya vidonge, umehangaika, umetumia kila aina ya mizizi, lakini bado changamoto ya maradhi yanakutatiza bado iko pale pale, hasa wale ambao wana maradhi sugu, wana changamoto sugu dhidi ya changamoto ambazo zinawatatiza, zinakutatiza, umekosa suluhisho ya maradhi hayo. Naomba leo nikupe maneno ya faraja kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Baada ya research, baada ya utafiti, baada ya uchunguzi wa kina wa hali ya juu, tumegundua dawa hizi ambazo unazoziona, dawa ambazo ni mujarabu sana, dawa ambayo kila aliyoitumia ametoa majibu yaliyokuwa ni mazuri. Hapa nawakusudia wenye maradhi sugu, wenye maradhi ya UTI sugu, wenye maradhi ya kansa, wenye maradhi ya sikoseli, wenye maradhi ya kifafa, wenye maradhi ya vidonda vya tumbo, wenye maradhi ya PID, wenye maradhi ya chango, wenye maradhi ya kukosa uzazi, wenye maradhi ya madonda ya tumbo, lakini pia alkadhalika wale ambao wana changamoto ya ngiri, ya enia, ya korodani moja kuvimba au zote, lakini pia alkadhalika wale ambao wamekumbwa na changamoto ya kutopata choo, wamekumbwa na changamoto ya miguu kufa ganzi, wamekumbwa na changamoto ya stroke, wamekumbwa na ganzi, wamekumbwa na maradhi ya vitu kuchoma choma katika nyayo. Wale ambao wana maradhi, mwili unahisi tafarani, mwili unakosa appetite, ya usingizi unakuwa shida. Wewe ambaye unakuwa na wasiwasi, wewe ambaye una maradhi ya kibiolojia, maradhi ya kichawi, maradhi ya sihiri, meno yanakufa ganzi, unapoteza nuru ya macho. Lakini pia pasi na kuwasahau wale ambao wamekumbwa na changamoto ya presha ya kupanda na presha ya kushuka. Dawa ndiyo kama hii, namna unavyoiona. Hii ni mizizi maalum, mizizi takriban aina 50. Lakini pia alikadhalika hapa, hii ni mizizi ambayo ndani yake mizizi hii kama unaitumia kwa ajili ya tiba, basi utapata shifaa, utapata ponyo iliyokuwa ni kubwa sana kwa idhini yake Mwenyezi Mungu aliyoiumba miti hii. Leo ndugu yangu ambaye una changamoto hasa ya nguvu za kiume, umetumia kila aina ya dawa, wale vibamia tafadhali ni njooni, wale ambao mnapiga kimoja chali njooni.
Wale wakina dada ambao una maradhi ya PID, ukipata mimba zinaharibika, unatokwa na uchafu mbaya, harufu mbaya sehemu ya siri, wale waliokuwa na mafangasi, wale waliokuwa na UTI sugu isiyosikia dawa, ushatumia kila aina ya vidonge, tafadhali dawa ni kama hivi unavyoziona. Langu jina ni Daktari Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, mume na kiboko ya majina wachawi. Alhamdulillah, kwa sasa tunasema mambo ni barabara. Alhamdulillah, baada ya research hii sasa tunasema tunatembea kifua mbele, suluhisho ya maradhi imepatikana. Tunatembea kifua mbele, tunasema kwamba mkombozi wa family amepatikana. Naomba nikutajie kwa haraka sana baadhi ya dawa ambazo tuko nazo hapa. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapa nina mizizi ya mkunazi, ya mkomamanga, lakini pia mjafari, mnyegea, kama unavyoiona hapa ni mizizi mingi, mizizi na magome ya msaka uchawi iko hapa, liogaimba iko hapa, mkumbi huko hapa, mizizi ya mdaula pia likadhalika iko hapa, alhamdulillah. Lakini pia hapa unavyoona hiki kifurushi hiki, tafadhali naomba nikibebe, maana yake ni kizito kama unavyokiona. Hiki kifurushi ndugu mtazamaji unanitizama, hiki ni kifurushi cha mizizi ya mtunguja. Mtunguja original nambari 1. Mtunguja huu hapo unavyouona ndugu mtazamaji, mtunguja ni tiba kubwa sana. Ndugu mtazamaji, mizizi ya mtunguja inatibu maradhi ya stroke, mizizi ya mtunguja inatibu masuala ya kuwatul jimai, masuala ya pressure, masuala ya ganzi, masuala ya sikoseli, masuala ya kifua, masuala ya pumu, masuala ya kutoa mkojo. Mizizi hii ni tiba nzito sana mtunguja. Wengine huita mkunjaume, watu wa Zanzibar, lakini pia wengine sisi watu wa bara huko tunaita ndulandula hizi au ndulele. Ina habari nzito sana katika tiba, walillahi alhamdulillah. Fanya himma uweze kuipata hii mizizi ya ndulandula au ndulele, iko humu mizizi yake kama unavyoiona. Lakini pia hapa likadhalika nina majani pia humu kwa ajili yako wewe ambaye unateseka na maradhi, unahangaika, subhanallah, basi tunasema uzipate dawa hizi za asili, mashallah taala. Sufuria letu ni kama hili unavyoliona limekamilika, mashallah taala hapa. Kisha baada hapa tutaenda kutia jikoni mpaka utaona, tutaipeleka jikoni, tutaiweka jikoni, utaona namna gani inachemka na namna gani dawa yetu inaandaliwa. Baada hapa utaruhusiwa kuweza kuitumia. Weka maji huku madam, mashallah. Tunataka watu sasa wale ambao wana maradhi, yani kuwa na maradhi ya madonda ya tumbo, maradhi yoyote unataka wewe, hata wewe mwenye kibamia kuwa na kibamia utake wewe. Tiba za asili si kama hizi, mashallah. Hii ni tiba asili, tutibiwe kiasili, mashallah taala. Sasa ndugu mtazamaji, dawa yetu hapa imekamilika. Nambari zangu za simu ni 06 89 36 01 48. Mliokuwa jijini Dar es Salaam, napatikana jijini Dar es Salaam Tanzania. Mliokuwa Kariakoo pale, pandeni magari yanayokuja Kisemvule, yanayokuja Vikindu, mwambie kondakta nitelemshe Kongowe, kituo cha dua kwa Sheikh Sharifu. Ni kituo kabisa, niko barabarani karibu sana. Napatikana jijini Dar es Salaam hapa mkabara kabisa na njia ya kuelekea Vikindu, Kilwa Road. Hii njia ya kwenda Vikindu. Tunaposema Kongowe, usije ukaenda Kongowe ya Kibani, Kongowe ya Vikindu. Panda gari moja pale Mbagala nalokuja Vikindu, nalokuja Kisemvule, mwambie kondakta nitelemshe Kongowe, kituo cha dua kwa Sheikh Sharifu, uje upate package ya madawa haya ambayo tumekuambia. Utapata super kidume, utapata hizi hapa, yani maradhi haya sugu yanakutesa. Bei ni rahisi, sina hata bei, sina bei. Sababu dawa hii tumefanyia majaribisho kwa watu wengi sana, imetoa majibu. Hebu twende sasa kameramani katika jiko, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Mwanangu we, usome mwanangu ujue, nikifa baba yako nizike. Kwa jina la Mungu utaje. Mwanangu we, usome mwanangu ujue, nikifa baba yako nizike. Kwa jina la Mungu utaje. Nikifa baba yako nizike. Kwa jina la Mungu utaje. Nikifa baba yako nizike. Kwa jina la Mungu utaje. Nikifa baba yako nizike. Kwa jina la Mungu utaje. Nikifa baba yako nizike. Kwa jina la Mungu utaje. Nikifa baba yako nizike. Kwa jina la
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati sahihi.